We begin on a sad note where at least 7 people have died in Migori town after a driver of a truck lost control and rammed into motorbikes and vehicles this morning. Several other boda boda riders are still trapped in the wreckage by this afternoon. Nyanza boss Manasseh Musyoka said police have joined in the rescue mission and taken some of the riders who were injured to hospitals. The accident happened in the morning at around about 7 a.m. when the speeding lorry rammed into parked motorbikes and vehicles. Migori County Commander Mark Wanjala said the accident happened at Kakrao Center, about 5 kilometers from Migori town.
Tunaelezwa kwamba iligonga mama moja na kijana moja, ndiye ikapita ikiwa na hoot na kufika hapo mbele ya stage ya Guardian ama hapo Easy Coach, ndio iliweza kugonga trailer ambayo ilikuwa na mchanga na hiyo ikaanguka.
Imeua watu 10. Watu 10 wamekufa, mpaka wengine bado wako chini hawajatolewa chini, alilalia wengine. Sasa wengine bado hawajatoa mpaka sasa hivi. Tunafanya bidii ya kutoa tuone vile tunaweza furuta gari ili tusaidie wenzetu ambayo walipata majeraha. Wenye walipata majeraha ni walikuwa watu wengi, wamekimbishwa hospitali ili wapate matibabu.
Hata huyu driver amejaribu kung'ang'ana kuepa, lakini watu walikuwa wamejaa kwa barabara, lakini hii gari imeleta accident sana.
Juzi tuliona kama gavana alijaribu kututolea hizi mavibanda, kumbe ni kama alikuwa anajaribu, kama ni roho nilimwingilia kwa roho yake ili atuepuke kwa huyo mkosi ya barabara. Kwa hakika hiyo kitendo ambayo imetendeka siku ya leo ni kitendo ambayo ni ya huzuni sana.
Sasa ombi langu ambalo ningependa kuomba serikali ni kuwa magari yanakuanga mengi hapa njiani sana, hakuna mtu ambaye huwa anadhibiti. So yafaa serikali hii iweke polisi ama watu ambao wanaweza wakadhibiti magari ili zisisimame ovyo ovyo njiani.
Now, tens of street children